Asante. Kama ulivyoongea, mimi naitwa Joseph Kenani Mwasabeja, mkaguzi katika Jeshi la Zimamoto. Nikiongezea katika hilo lilosema, pia ni mkuu wa kitengo cha tunaita SCBA Tanzania nzima. Kwa hiyo mimi ndio mkuu wa kitengo chake. SCBA ni kirefu cha Self Contained Breathing Apparatus, vifaa vya kitaalamu vinavyowasaidia wazimamoto kuweza kuingia hata kwenye moshi wa aina yoyote ile, hata kwenye sumu, lakini wasizulike. Kwa vile ndivyo ninavyosimamia pia. Kiukweli kwamba gari ya zimamoto inapoenda kwenye tukio haiendi bila maji, isipokuwa ni nani iliyojengeka na wananchi. Na kwa nini wananchi wanasema gari imefika au imekuja na maji machache? Wanashindwa kutambua kitu kimoja ambapo mahesabu yaliyopo pale. Mfano tuchukue gari first responder. First responder sisi ya kwetu, ili iwe nyepesi na iweze kukimbia kwa wepesi zaidi na kufika kwenye tukio kwa haraka zaidi, inatakiwa ina mzigo mchache. Na mzigo mchache maana yake inabeba lita 5,000 tulionayo pale. Sasa ukichukua ile nozo ambayo inamaliza kule mwisho kutoa, nyie mnaita, sisi tunaita, mnaita nozo, lakini sisi tunaita hand control branch. Ukimaliza kutoka kwenye hose, hose Uswahili wanaita mipira, lakini ile ni hose. Kwa diameter yake ile pale, kwa mfano ikiwa diameter yake kwenye orifice pale mwisho ikiwa na kipenyo cha milimita 22, ukigawanya pale ile itachukua kumaliza lita 5,000 itachukua dakika 15. Sasa anapokuja mwananchi wa kawaida, imeingia dakika 15 zimefika, yeye anachelewa, anafika labda baada ya hizo dakika 15, anasema hawa walikuja bila maji, lakini si kweli kwamba ni calculation zilizopo pale. Na mara nyingi tunapo dispatch gari, tuna dispatch namba 1 na namba 2, kwamba moja inapotoka mbili itakuwa inaingia. Naomba nijibu kama ifuatavyo kwa aina mbili. Kwanza, miaka ya nyuma, ukiacha mwaka 2016 mpaka hapa tulipo, Jeshi la Zimamoto na Uokoaji lilikuwa linashirikiana na jeshi la magereza. Kwa maana hiyo kwamba wanafunzi wetu, askari wetu wanapoajiriwa walikuwa wanaenda kuchukua chuo cha magereza Kiwira, ndiko wanakwenda kupata kozi ya kiaskari, na kozi zingine za kizimamoto zilikuwa zinapelekwa kule. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunapeleka walimu wetu na magereza nao wanakuwa wanafundisha mambo ya kijeshi. Lakini kuanzia mwaka 2016 sasa tumepata chuo chetu. Kwa hiyo sasa hivi wanafuliwa Chogo Tanga, tuna chuo chetu pale ndio tunawafua. Kuhusu kuingia kwenye ajira, kwa hiyo hii ni jeshi, kwa wakati mwingine naweza kusema ni taasisi ya serikali. Kwa kwanza matangazo ya ajira zikishatolewa kutoka utumishi, matangazo yanatoka magazetini, zinaandikwa sifa za watu wanaotakiwa kuomba. Kwa hiyo mtu anaomba kwa sifa zilizopo pale. Alafu then atakwenda kufanya interview, atahojiwa, majibu yakitoka kwamba atakuwa amechaguliwa, ndipo sasa anaanza hatua za kwenda kwenye vipimo. Lazima apitie vipimo vya afya. Kwa maana kule jeshini mazoezi yetu ya kule si mazoezi ya kawaida. Unaweza ukaenda kumwacha kule mtu akapotea, nikimaanisha anaweza akafa kama na afya iko ina mgogoro. Kwa hiyo anapitia vipimo, akishapitia vipimo sasa ndio anakwenda chuoni ambako sasa anaenda kufuliwa sasa na kurudi kuwa askari. Kwa kifupi, kigezo kikubwa tu sasa hivi inachukuliwa kwamba ni elimu ya form 4. Ni elimu ya form 4, huyo anatakiwa awe na vigezo hivyo. Lakini kwa miaka hivi karibuni pia serikali imebadilisha kwamba tunachukua wengi sana kutoka JKT. Kwa lazima aende JKT. Akitoka JKT inakuwa ni rahisi kuja kujiunga na majeshi yote. Nafikiri sasa hivi na mnajua hilo kwamba majeshi yote yanachukua kutoka JKT. Ni kweli mpango upo na plani ilikuwepo muda mrefu na tumeanza kuitekeleza taratibu taratibu, na pale nafasi inaporuhusu basi inatekelezwa. Nikwambie kwa kifupi kwamba kwa Dar es Salaam tu peke yake mkakati uliopo na ambao upo ni kwamba tunatakiwa tuwe na vituo visivyopungua 25 kwenye location mbalimbali. Lakini sasa hivi ukiangalia tayari tumeshafungua baadhi ya vituo. Kwa mfano Kigamboni kulikuwa kuna kituo, lakini sasa hivi tuna kituo pale Daraja la Nyerere, kipo kituo pale. Ukija kwenu upande wa huku ukiangalia miaka ya nyuma kituo kilikuwa pale njia panda Muhimbili, tunaita Ilala. Lakini sasa hivi mnacho Lugalo na kina gari hapa jeshini. Unaona? Tumefungua Temeke, upande wa Temeke kiko Tazara, tunaita Temeke.
Tayari kipo pale na kina operate. Na sio hivyo hivyo ndio tunaanza. Kitu kikubwa ambacho natakiwa mkijue ni kwamba wananchi wengi mnaita gari ya zimamoto ni gari ya zimamoto. Sisi hatuiti gari, tunaita mtambo. Maana unabeba vitu vingi sana, si gari kama gari ya kawaida. Na ukienda kwenye gharama za kununua ni vitu viwili tofauti. Ule mtambo unauzwa kwa bei mbaya sana. Hii ziko juu. Kwa taratibu serikali inavyowezesha ndivyo tunavyojitanua. Na hiyo mikoa unayosema pia kwa mikoani pia kuna vituo na kuna wilayani pia tumefika. Kuna baadhi ya mikoa tumeingia mpaka wilayani tumefungua. Kwa hiyo tunatanua taratibu taratibu jinsi na hali inavyoruhusu. Sasa ni kweli kwamba unaloongea si kweli kwamba tunachukua watu walioshindwa kabisa mitihani. Maana yake ukiingia watu wanaiona zimamoto kama ni grassroots work, lakini sivyo. Kwenye jeshi la kwenye zimamoto, masomo ya zimamoto ndiko chemistry na physics ilikojaa. Kwa hatuwezi tukachukua mtu ambaye ni failure, atashindwa. Mfano tunakwenda kunaitwa hazmat, kuna calculation kule ili aweze kwenda kujua hiki kitu kikoje, ataingieje aliyeferi na kama atashindwa. Kwa hiyo tunachukua watu ambao ni bright tunawahitaji, lakini kwamba kwa kweli kwamba hatuwezi tukachukua wale ambao wamekimbilia labda ameenda kusoma vioni. Tunamchukua form 4 mzuri ambaye amefaulu vizuri, tunamchukua. Hata wale ambao tunaona uelewa wake upo. Kuna mwingine anaweza kufeli form 4 lakini asipate zero, lakini kwamba ni mtihani ni mtihani bwana. Lakini wewe yuko vizuri, tunamchukua, anaingia. Wapo vijana, maana yake ndio maana akifika kwetu hatusemi wewe form 4 kwa kweli uliajiriwa kama form 4 ubaki kama form 4, wanaendelea kusoma pia, ana uwezo wa kujiendeleza. Sasa kama alifeli atajiendelezeje? Kwa hiyo hicho kitu kiko hivyo. Sawa. Lakini nilijibu kwa namna mbili kwamba kwa sheria yetu ya building construction ambayo inahusika na majengo, pia kuna majengo ambayo inatamka kwamba kuna majengo mengine ambayo yanafikia kiasi fulani lazima yawe na system ya kuweza kuzima yenyewe bila kuingiliwa na mtu yeyote. System hizo zipo na zinalazimishwa namna hiyo. Lakini kwa upande wa mtambo pia tunao, ukifika pale utatembelea, tunao mtambo ambao tunaita Sky Bronto Lift ambayo inaweza kunyooka. Ile inakunjuka ikisimama tu flat, ikisimama inakwenda ghorofa 18, lakini inatupa maji ghorofa 21. Kwa hiyo tunayo mitambo kama hii. Ni sahihi. Umesema tuna viwanja vingi vikubwa, ni kweli tuna viwanja 19. Na vifaa unavyovisema tunavyo vya kutosha. Kitaratibu viwanja vya ndege vinatawaliwa na sheria ya kimataifa, sio sheria yetu tu. Sheria ya kimataifa, kama hujajitosheleza upande wa zimamoto, kiwanja kitashuka category, manake kitateremshwa sifa. Lakini sisi haijatokea, manake vifaa tunavyo vya kutosha kwenye viwanja. Asante mhariri kwa swali lako, ni zuri, lakini nilijibu kwa namna mbili kama ifuatavyo. Namna ya kwanza, meli kama meli ina system yake ya uzimaji moto. Zimo system mle kwenye meli. Sasa sisi kikosi chetu kimejizatiti kuprovide vifaa na manpower. Hiyo ipo, tunao divers, tunayo mitumbwi ya kusonga mpaka kuifikia ilipo na kuingia kwenda kuingia ndani na kutumia vifaa. Maana unachotakiwa kupeleka kwenye meli ni kupeleka vifaa vingine vya kufanyia kazi. Maana kama ni monitors zimo, branches zimo, hodhi zimo na vifaa vingi sana. Kwa hiyo meli tunapofanya ukaguzi ndipo tunakagua hivyo pia kwamba vifaa vyake vipo vinavyofanya kazi. Kwa hiyo sisi tunapeleka manpower pamoja na vifaa ambavyo ni portable, niseme vile vinavyobebeka. Kwa mfano pampu za kusaidia kusaki maji, kuongeza nguvu, tunazipeleka kule, tunazo za kutosha.